Langat ni roho yangu, lakini tukienda uchaguzi MaGen Z watakasirika na wewe. Nakwambia sababu hakuna mtu anaweza kukwambia, nakwambia ukweli ya Mungu. Mungu moja. Penye mama yangu Priscilla mweupe amelala na babangu. Badilisha yeye kama ni nini. Na adie pe kama internal security. Kama sio hivyo, tafuta mtu mwingine mkale, sababu hiyo ministry uweke mtu wa military, mtu ambaye anajua, na sio kwa ubaya, ni kweli. MURKOMEN ni mzuri, lakini hata MURKOMEN hachukui simu za watu, watu wanalalamika sana. Hatutaki kiburi mingi kwa hii serikali saa hii. Ni kweli, mimi nasema ukweli kabisa. Mtu ambaye ni kwa ubaya, lakini nakwambia ukweli. Replace yeye, kuna watu wa military kutoka Kalenjins, na sio hivyo. Hata huyu ndugu yangu Matiang'i alikuwa anafanya kazi nzuri. Siasa sio adui. Matiang'i akisimama president hakuwahi shindwa. Mimi naombea ndugu yangu Matiang'i kazi. Weka yeye kwa interior CS. Kitambo kazi mo baby, kazi mo hizi kazi. Leo nimefurahia sana for the first time. Huyu Gideon Moi alikuwa anazuia rais wetu asione baba yake, lakini mandugu ni mandugu, tuseme nini? Sisi ni nani? Mandugu ni mandugu, mnaweza kosana, mnafika pahali mnapendana. I'm so happy kuona Gideon na ni ndugu mkubwa wa rais wameshikana na wanazungumza lugha moja. That's so nice. Asante sana Gideon, asante sana. Wewe ni mzee kuliko rais. Umekubali, wamesema ndugu yako akiwa mdogo, wacha tukae pamoja. Hiyo ndio urafiki, hiyo ndio undugu. Asante sana, thank you. Ndio mimi nasema hata kuna kijana nikiwa ng'ambo singe travel sababu ya siasa. Mnajua sitaki kuenda mbali sababu mnaweza elewana, sitaki kusema. Hiyo kijana ndiye alishika mamangu matanga akamrekodi Gilbert Kiptalam ni kutoka Baringo, aka GK Malema. Malema, ona ndugu zako wameshikana. Hata wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anagombea upresident, wakati yako president kama vile Ruto wako president, kila Mkikuyu yote watu wa Mount Kenya waliungana kusupport ndugu yao. Hii kijana ni rafiki yangu sana, GK Malema. Tukiwa ng'ambo, hata wakati mambo iko mbaya namtumia dollars. Rudi nyumbani. I'll be so happy. Rigathi Gachagua sio mtu, unaona ni mtu wa ukabila. Na ulipewa kazi kwa ofisi yake. Hata mimi nikiwa Cosmo Choy, ndugu yangu tunapendana kama pesa. Professor AKK Abraham Kithure, naweza kumuuliza akuweke position ulikuwa kwa Gachagua. Rudi nyumbani vile Moi amerudi. Wewe ni mtoto wa KANU. Asante sana GK Malema. Rudi nyumbani. Tuende kazi Cosmo. Unajua tukienda hiyo uchaguzi kuna vitu ingine tunaangalia. Mimi kama mzee mwenye tuko na miaka moja na watoto wa president tulizaa wakati mmoja. Ni ile wangu wamesoma zaidi sana na ni kweli kutoka America, ni kweli the best universities, lakini miaka ni moja. Mimi kama mzee mwenye nimesomesha watoto na nashukuru Mungu. Nimesomesha watoto kuliko Uhuru Kenyatta, hata president mwenyewe wa zamani Uhuru Kenyatta. Hiyo ni baraka. Ila kitu naweza sema na sio kwa ubaya. Rais Nyamuto kama mama mwenye nimekutetea sana. Mimi ni mtu straight, ni mtu sina ukora na anakwambia penye makosa iko, I can tell you straight. Mimi sio mtu wa kuogopa, nakwambia ukweli ya Mungu. Vile tunaenda uchaguzi, lazima uangalie vitu tatu. Tatu, urekebishe. Namba moja, Nyamuto kama mama, na sio kwa ubaya. MURKOMEN tumefanya naye kazi. Sio hata kufanya kazi, tumetafuta naye, tumekaa pamoja tukiwa DC najua, tukienda huko Royal University, alinitoa nguo alikuwa anapenda, ni rafiki. Na tumeoa sehemu moja Mukurweini. Nimesema mara mingi kwa hii ministry ya interior, hii ni kubwa sana kwa MURKOMEN. Sio kimadharau, lakini sababu alichaguliwa kama senator. Unaweza angalia namna upige hesabu ile pesa amebakisha, angekuwa senator, Alipwe akae nyumbani, angojee kitu ingine. Hii ni kubwa. Sababu hapa nchi ukiangalia yeye hatoshi, sio kwa ubaya, lakini nakwambia ukweli. Replace yeye, kuna watu wa military kutoka Kalenjins, na sio hivyo. Hata huyu ndugu yangu Matiang'i alikuwa anafanya kazi nzuri. Siasa sio adui. Matiang'i akisimama president hakuwahi shindwa. Mimi naombea ndugu yangu Matiang'i kazi. Weka yeye kwa interior CS. Kitambo tulikuwa na Nyachae kutoka Nyaribari. Constituency moja ministers mbili. Lakini huyu mwingine ako Kisii na Matiang'i akiwa Nyamira, sio mbaya. Mupee kama internal security. Kama sio hivyo, tafuta mtu mwingine mkale, sababu hiyo ministry uweke mtu wa military, mtu ambaye anajua, na sio kwa ubaya, ni kweli. MURKOMEN ni mzuri, lakini hata MURKOMEN hachukui simu za watu, watu wanalalamika sana. Hatutaki kiburi mingi kwa hii serikali saa hii. Ni kweli, mimi nasema ukweli kabisa. Mtu ambaye nimekutafutia serikali kama mwanaume, kama simba, tafuta mtu. Alafu hii ya transport, Uhuru aliweka Macharia. Macharia anatengenezea Wakikuyu barabara. Uliweka MURKOMEN hakufanya kitu. Huyu mwingine hakuna. Barabara iko mbaya sana kweli, nimetembea sababu ninaitwa Kipchumba. Nandi nimekuwa huko, nimekuwa Uasin Gishu, Bomet hakuna barabara. Uwezi ukakuwa president tena unaenda kutengeneza barabara. Kama hii mtoto kwa mwisho anataka kumpea kazi minister na atafanya na umwambie afanye, ni sawa sawa. Fanya marekebisho. Ingine, nikiangalia kwa TV, ile rafiki yangu mmoja napenda ni huyu DIG Eliud Lagat. Ni rafiki yangu na amenikaribisha before hii maneno kesi ianze. Ni rafiki na anampenda DIG, sababu watu wengi wakiona DIG wanazima simu hata kama mnakunywa chai, sababu hata maGen Z hawapendi. Yeye hakuua. Kama maybe mtu alikosa, wale wengine wakachukua sheria mikononi na wanaumia, wako jela sababu ya ingine sijui. Mi naona DIG Lagat ni rafiki yangu, tunapendana, asikue huko mbele kwa TV. Wacha tu kama ili muda ukipata pesa hata yako mlipe hii muda yote before aende retire. Uweke hata huyu nyeusi. Huyu kuna huyu nyeusi, anaitwa nani huyu? Huyu Mkale nyeusi sana. Nimemsahau jina. Alikuwa Nairobi, anasimamia Nairobi, anaitwaje huyu? Bungei. Huyu Bungei anaweza fanya kazi ya DIG na sio kwa ubaya. Lagat ni roho yangu, lakini tukienda uchaguzi maGen Z watakasirika na wewe. Nakwambia sababu hakuna mtu anaweza kukwambia. Nakwambia ukweli ya Mungu. Mungu moja. Penye mama yangu Priscilla Mweupe amelala na babangu. Badilisha yeye kama ni nini. Na DIG akisimama hata ubunge sio mtu mbaya, very nice man. Penye ametoka anaweza shinda. Siwezi sema ubaya. Badilisha, ufanye mabadiliko. Alafu kwa ma-CEOs wengi Kenya mzima, Wakalenjin wanaongoza kwa ma-CEOs. Badilisha. Reduce kwa kuwe kama quarter. Wengine peana kabila ingine before tuende uchaguzi. Wakikuyu ndio hivyo pia. Punguza Wakikuyu. Mwenye anakwambia mbona umefuta Wakikuyu, aende na huko. Punguza sababu tuko kwa broad based government. Peana makabila yote ndio tukienda hiyo malisti ya kusema Mkikuyu anasimamia hii, Mkale anasimamia ma-CEOs, ndio tuende kwa uchaguzi ushinde na njia nzuri kabisa. Mi nakupenda Nyamuto kama kuna mtu anakwambia ukweli ni mimi Cosmo Choy, na anasimamia ukweli na Mungu. Kila mtu anajua Kenya mzima, na ndio maana anapendwa kuliko hao ministers, kuliko wabunge, senators. Nikienda pahali wanashangilia mimi, wanasema ni Cosmo, Cosmo baby. Ukifanya hivyo, hiyo itakuwa nzuri. Ushindi yako itaenda nywe. That's it. Aye, Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mpaka ime.